Kwa leo nitawakaribisha katika chaneli yetu ya YouTube tuweze kujifunza nini madhara sasa? Nini madhara kwa upande wa mtoto na kwa upande wa mama yanayoweza kutokea baada ya mama huyu kuchelewa kujifungua? Cha kwanza, mtoto anaweza akajisaidia tumboni. Haya ni madhara kwa upande wa mtoto. Mtoto anaweza akajisaidia kinyesi tumboni. Akijisaidia kinyesi, inajulikana kwamba mtoto akiwa tumboni, yale maji ambayo huwa anaishi nayo, tunaita kwa kitaalamu amniotic fluid, ambayo huwa anaishi nayo, huwa anayameza, anakojoa. Kwa hiyo mtoto huyu akisha kumeza kinyesi chake ambacho amejisaidia tumboni baada ya kuchelewa kujifungua, basi kuna uwezekano ikamletea shida na asiweze kuendelea kuishi kule ndani, nikiwa na maana anaweza kufa. Lakini pia maji yale huweza kuanza kupungua. Kwa hiyo uwezo wa kuendelea kufurahia maisha ya tumboni mtoto huyu inakuwa sio mzuri zaidi. Madhara mengine kwa upande wa mtoto ni mtoto huyu anaweza akazaliwa akiwa amemenyeka, amemenyeka ngozi yake, kama vile labda mtu ameungua kidonda, alafu mwisho wa siku kidonda hicho kinakuwa maji, kuungua kule kunakuwa hakuko kule kwa maji ya moto, lakini ngozi ya juu tu ikamenyeka kidogo. Basi na mtoto huyu huenda akazaliwa akiwa amemenyeka, na hiyo ndio ishara kabisa kwamba hii ni kitu ambacho kilikuwa ni kizito zaidi kwake. Lakini kingine pia, madhara mengine, kondo la mtoto anaweza akajinyonga akiwa tumboni. Akijinyonga akiwa tumboni huwa linakaza zaidi. Kwa ule uwezo wa kondo kuendelea kumpa mahitaji yake, nikiwa na maana ya chakula na oksijeni, na kutoa ule uchafu kwenda kwa mama ili ukatolewe nje, unakuwa ni hafifu. Mtoto huyu madhara yake makubwa ambayo tunaweza kuyapata pale hivi ni mtoto kupoteza maisha angali bado yuko tumboni. Hayo tu ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza katokea kwa upande wa mtoto. Lakini kwa upande wa mama ni madhara gani ambayo yanaweza katokea? Kwa upande wa mama, madhara ambayo yanaweza katokea, kwanza, madhara ya kwanza, mama huyu akipata huduma ipasavyo kabisa na akaweza kujifungua kwa njia ya kawaida, basi kuna uwezekano akapata michaniko, eza kwenye cervix ya mlango wa kizazi nikiwa na maana, lakini pia kwenye kuta zake za uke unaweza kutokea mchaniko mmoja mkubwa sana ambao ukampelekea kupoteza damu nyingi. Hayo ni madhara ambayo yanaweza kutokea kwa upande wa mama. Lakini kwa upande wa mama mwingine, kwa upande wa matibabu yao kwa pamoja huwa ni njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa njia ya kujifungua kwa kawaida. Njia ya kujifungua kwa kawaida huwa ni maji ya uchungu. Mama huyu anaweza akawahi hospitalini haraka, akaanzishiwa maji ya uchungu, akaweza kupata uchungu vizuri na akajifungua kawaida. Lakini kwa mama hawa, kama nilivyosema hapo awali, madhara ya mama anaweza kama akibahatika kujifungua kawaida, basi yuko kwenye hatari kubwa sana ya kutokwa na damu nyingi, lakini pia kupata michaniko kwenye sehemu zake za uzazi ama ukeni, na ikiwemo na cervix ama mlango wa kizazi. Lakini madhara mengine kwa upande wa mama, kuna baadhi ya kina mama hata kama ukianzisha maji ya uchungu bado huwa haya respond, yani huwa hayatoi matokeo mazuri kwa mama huyu kuanza kupata uchungu. Bado uchungu hautokuja. Solution ya mwisho basi huwa ni kwa njia ya upasuaji. Ukifanya kwa njia ya upasuaji huwa kuna changamoto pia ziko nyingi pale. Kuna uwezekano upasuaji usiende vizuri, lakini kama ukienda vizuri mama huyu namba ama idadi ya watoto kuzaa kidogo huwa ni tofauti, huwa ina kiwango chake, ina limitation cha kujifungua. Kama mama alifikiria kujifungua ama kuwa na watoto pengine watano, sita, lakini kwa njia ya operation basi kiafya inakuwa imembana kidogo. Tunatamani mama basi angalau basi awe na operation tatu, zikizidi sana na mama akiwa na historia ambayo sio njema, basi angalau ziwe operation 4, zisizidi hapo. Na hayo tu ndio madhara ambayo yanaweza katokea kwa upande wa mama na kwa upande wa mtoto. Nini suluhisho lake? Suluhisho lake tunamshauri mama aliye mjamzito, kwanza kabisa kuanza kliniki mapema. Kuanza kliniki mapema.
Lakini pili, kuhakikisha anafuatilia ama anahudhuria kila hudhurio na anazingatia kile atakachokuwa anaeleza wataalamu wa afya ili tu kuhakikisha mimba inakuwa katika hali ambayo ni ya usalama. Lakini pia kama pengine mama amesahau kabisa siku zake za kujifungua, basi wataalamu wa afya wanaweza wakamsaidia akawahi kwenda kupima hata ultrasound, na pia kwenye miezi mitatu ya mwisho tukiwa tuna maana ya third trimester, mama huyu anaweza tukaangalia ultrasound pia, tuangalie ulalo wa mtoto, tuangalie kondo limekaaje na vitu vingine kama hivyo. Ufuatiliaji wa kliniki mara kwa mara unazuia tatizo la kuchelewa kujifungua kwa mama kwa zaidi ya 99%. Kwa maana hiyo, kama wewe unanitazama sasa hivi ulishawahi kupandwa na kukutwa na hii shida, ama ushawahi kumuona mtu, ama unatazamia kubeba ujauzito hivi karibuni, tafadhali sana, ukihisi mjamzito, tafadhali wahi kuanza kliniki na fuatilia mahudhurio yako yote. Kiserikali wanasema kwamba angalau mahudhurio yawe kuanzia 8 na kuendelea. Nashukuru sana kwa kutazama. Endelea, unaweza ukashare, ukalike pia, ukaapa na ukasambaza hii video na kwa watu wengine pia, ili waendelee kufaidika na somo hili. Nashukuru sana.